Mtazamaji, serikali imekubali kuwa mfumo mpya wa afya wa SHA umekumbwa na changamoto zinazozuia utendakazi wa utoaji wa huduma mwafaka. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amesihi Wizara ya Afya na washikadau kuwajibika haswa kufuatia changamoto hizi ambazo zimeathiri Wakenya wote. Zaidi, serikali imesema inabadilisha mfumo wa kupima kwa halaiki ili kusaidia kubaini Wakenya watahitaji kutoa hela ngapi kwa kifurushi cha faida kitakuwa cha hela ngapi. Helena Aura sasa na taarifa hii.
Ni miezi 5 sasa tangu mfumo wa SHA kutekelezwa, lakini bado mambo ni segemnege. Serikali za kaunti zinasema zimekumbwa na changamoto kwani mifumo yao ya kidijitali inalegea. Kucheleweshwa kwa malipo ya SHA pia kumeathiri utendakazi.
There are frequent system downtimes and inadequate e-claims machines hampering efficient claim submission and reimbursements. Expanding the device distribution and improving system reliability are essential for streamlining financial flows and enhancing service delivery.
Kulingana na serikali za kaunti, kumekuwa na changamoto kadhaa. Madai ya 679,893 yaliyotolewa na kaunti kwa mfumo wa SHA ni takriban shilingi bilioni 15.1 ya madeni ya hospitali za kidini na za kibinafsi, na zile za umma ni shilingi bilioni 11.02. Hivi leo Naibu Rais Kindiki alitangaza kuongezewa kwa fedha za bima hiyo.
The three areas that have been given additional funding include more funding to the Chronic and Critical Illness Fund, which is going to receive an additional 3 billion shillings.
Kindiki amesihi Wizara ya Afya na washikadau kuwajibika ili kuziba mapengo yanayochangia kwa kutotekeleza mfumo huu.
We need to do a lot of work, especially the efficiency aspects at the two authorities, the Social Health Authority and the Digital Health Authority. Let us stop defending ourselves and let us take criticisms and feedback positively. If you're doing well, the public will not complain. The governors will not complain.
Huku Wakenya milioni 19.5 wakiwa wamejisajili katika mfumo wa SHA, ni Wakenya milioni 3.9 ambao wanatoa mapato yao kila mwaka, jambo ambalo serikali sasa imehimizwa kuweza kutekeleza miradi ya kuhamasisha Wakenya kufuatia mfumo huu. Kwa upande mwingine, serikali za kaunti sasa zinaitaka serikali na Wizara ya Afya kuweza kulipa deni zote za NHIF. Helena Aura, NTV.